Uzuri wa pendo. Haleluya. Na pendo halina lugha nyingine ya kulifafanua maana yake zaidi ya kusema pendo ni kutoa. Pendo ni kutoa. Pendo ni kutoa. Wakati tunasema pendo ni kutoa, imani ni kupokea. Na ni mambo makubwa ya muhimu. Pendo ni muhimu kwa tabia yako, na pendo ni muhimu kwa maneno yako, na pendo ni muhimu hata kwa matendo yako. Kwa katika tabia zako, pendo ni la muhimu, ni msingi. Katika maneno yako, pendo ni muhimu, na katika matendo yako, pendo ni la muhimu. Tunapozungumzia uzuri wa pendo, utamu wa pendo, huu uzuri wa pendo unaumba tabia za pendo ndani ya mtu. Lakini uzuri wa pendo unaweza ukaubaini kutokana na tabia zake. Hilo pendo lina tabia gani? Kwanza kabisa, pendo linatupa ushindi dhidi ya ulimwengu. Linatupa ushindi dhidi ya ulimwengu kwa wanaoamini jina la Yesu. Kwa uzuri wa pendo kwako wewe, hili pendo linakupa wewe kuwa mshindi. Unakuwa mshindi dhidi ya ulimwengu. Kuwa mshindi dhidi ya ulimwengu maana yake ni nini? Ulimwengu na tabia zake na matendo yake na ujinga wake wote, wewe unakuwa mshindi. Kwa lugha nyingine, pendo linakupa wewe kushinda mambo ya ulimwengu, mambo ya kidunia, mambo ambayo ni ya wale wote, wewe unayashinda, wewe unayavuka. Kwako wewe hayakusumbui, kwako wewe hayakutesi, kwako wewe hayakukandamizi tena, kwako wewe hayakutoi katika mwelekeo. Unapewa kushinda mambo ya ulimwengu katika jina la Yesu. Pendo la lile uzuri wa pendo unakupa kutoka katika hali ya uovu, kwa lugha nyingine, kwa sababu mambo ya ulimwengu huu yanaongozwa na yule anayeongoza ulimwengu. Kwa hiyo pendo linakupa kuvuka hapo. Humilikiwi tena na ulimwengu, humilikiwi tena na dunia, humilikiwi tena na giza. Unakuwa umeshinda, umevuka hapo. Pendo linakupa ushindi. Pendo la Mungu likijaa ndani yako, upo katika nuru, kwa sababu umevuka kiwango cha ulimwengu. Huo ni uzuri wa pendo la Mungu. Lakini pendo la Mungu lina nguvu ya kutoa na kupokea. Pendo likiwepo ndani yako, pendo kama pendo, liwe ni pendo la Mungu, liwe ni pendo ndani yako, lile pendo linakupa nguvu ya kutoa na linakupa nguvu ya kupokea, kwa sababu pendo linakupa kujitoa, maana pendo ni kutoa. Lakini unapokuwa unatoa, ipo dakika inafika na unapokea. Kwa upendo unakupa kutoa na upendo unakupa kupokea.
Kitu kwa mtu kwa njia ya kutoa, lakini pendo hilo hilo linaruhusu hata mwingine afanye kitu kwako, kwa hiyo unapokea. So unakaa mwezi mzima hakuna hata mtu amekupa zawadi, ujue pendo limepungua kwako. Hakuna hata mtu amekukumbuka, ujue pendo limepungua kwako. Haleluya. Pendo likiwa ndani yako linavuta, ni kama sumaku. Kwa kuna vitu vitavutwa kuja kwako, vingine hata hujaviomba, lakini vinakuja kwa sababu pendo linavuta. Pendo ndani yako linavuta hata vitu vilivyoko mbali vinavuta. Maana pendo linavuta hata watu. Lakini pendo likipungua ndani, watu wanakimbia. Haleluya. Haleluya. Uzuri wa pendo unaondoa ukame, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuja unavipokea. Yaani pendo haliwezi likakufanya wewe ukalala na njaa. Haiwezekani. Na itakayowezekana. Haleluya. Pendo ndani yako wewe, pendo, pendo, pendo. Yaani wewe ndani huku kuna pendo. Haiwezekani likaruhusu wewe uteseke. Haiwezekani. Ataamriwa mtu hata kutoka Kigoma atakuja kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pendo. So pendo linakupa kutoa, pendo linakupa kupokea. Kwa kadiri pendo linavyokuruhusu wewe kutoa, ndivyo ambavyo pendo linachochea wewe kupokea. Haleluya. Ukiwa na pendo huwezi ukawa kapa. Haiwezekani. Ukiwa na pendo hauwezi ukawa na watu ambao hawakukimbilii. Kuna watu watakukimbilia tu, kwa sababu pendo linavuta. Pendo linakusogeza, linawasogeza na watu, linasogeza na vitu karibu. Maana pendo ni zuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mtu mwenye pendo ndani yake, ukae wiki nzima hakuna mgeni amefika nyumbani kwako, aisee, sio rahisi. Yaani ukiona umekaa wiki nzima, sio ndugu, sio jirani, sio mpendwa mwenzako kanisani, yaani hakuna hata amesogea nyumbani kwako, aisee, hapana. Jirani, hata yule jirani wa karibu kabisa, haiwezekani. Yaani hata akabisha mlango hata kukusalimia tu, aisee, ujue kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Pendo ndani yako linasogeza vitu. Hata hapa kanisani tukimaliza ibada, yani kuna watu lazima wamsogelee wamsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pendo linavuta. Haleluya. Haleluya. Huu upendo unaoongelea, yani mimi hapa nazungumza pendo. Pendo kama pendo. Na hata mzazi, lile pendo alilonalo ndani yake yeye ndio litalosababisha namna atakavyojitoa kwa familia yake. Unajua kuna kufanya vitu kwa sababu ni jukumu lako, na kuna kufanya zaidi ya vile kwa sababu kuna kitu huku ndani kinakusukuma, kuna kitu huku ndani kinaongea zaidi. Maana hata tukiongea kuna watoto Hawawapendi wazazi wao. Au kama ni wazazi wawili, kuna mzazi anampenda zaidi, kuna mzazi na hata wakati mwingine unaweza ukauliza watoto, unampenda baba au mama? Analojibu labda kama amefundishwa nawapenda wote, lakini moyoni kuna ambaye anampenda zaidi, kwa sababu kuna ambaye anaona anajitoa kwake zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu sema pamoja na mimi, uzuri wa pendo. Haleluya! Pendo lina nguvu kuliko silaha. Wow. Pendo lina nguvu kuliko silaha. Yaani lina nguvu kuliko hata bastola, kuliko bunduki. Pendo lina nguvu. Kwa nini lina nguvu kuliko silaha? Kwa sababu pia pendo linaweza likaua na pendo linauisha. Pendo linaua na linauisha. Pendo linaweza likasababisha mtu akapoteza maisha. Pendo linaweza likasababisha mtu akapata maisha, akapata uhai. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa pendo pia unaleta kutimiza agizo, kwa sababu panapo pendo, palipo na pendo pana agizo. Pendo linakupa kutimiza. Lakini pia palipo na pendo pana Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni pendo. Ndio maana hata kuna watu huku ulimwenguni hawaneni kwa lugha mpya na yamkini wala hawajaokoka, lakini kuna vitu wanavyovifanya wanaonyesha pendo. Na kama kuna vitu wanavifanya vinaonyesha pendo, inatuthibitishia kwamba palipo na pendo pana Mungu. Kuna watu ambao hata kwa kupenda mataifa yao, kupenda nchi zao, wamehatarisha hata maisha yao. Hata ukiangalia historia ya Tanzania, yupo mtu ambaye alikuwa na pendo ndani yake, akadiriki kupambana, akadiriki kujitoa, hata uhuru ukapatikana na mataifa mengine. Hata ukimwangalia mfano wote tunajua kwa habari ya historia ya Mandela. Pendo ndani yake alilokuwa nalo lilisababisha yeye kukubali kuumia kwa ajili ya kulipenda taifa lake, kuwapenda watu wanaoteseka, akakubali kujitoa na kwenda kuteseka. Hata akafungwa hiyo miaka 27 sijui 27, akafungwa, akapita kwenye mazingira magumu, akatengwa hata na jamii yake na familia yake, lakini aliweza kudiriki kujitoa kwa sababu ndani yake kuna pendo. Na ni lile pendo la kupenda watu wake, pendo la kuwatetea watu wake, pendo la kupenda taifa lake. Haleluya. Na kuna mahali nilisikia kwamba hata alipotolewa gerezani, kuna siku alienda kunywa chai mchana na yule ambaye alimshughulikia kuingia gerezani. Sasa kwani alikuwa ameokoka? Sidhani kama alikuwa ananena kwa lugha mpya. Lakini pendo. Na hiyo inaonyesha kwamba palipo na pendo pana Mungu. Kwa Kuna roho za watu ambazo alizitetea na kuna alama ambayo ameiacha. Kuna ukombozi ambao alisababisha, akatumika yeye kuumia ili mwingine afurahi. Hilo ni pendo. Hata katika taifa letu kuna watu wanaumia kwa sababu ya pendo ili kusababisha kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna hata huyu mama ambaye huku duniani ametajwa sana, Mama Teresa. Ni mama ambaye anatambulika kwa kusaidia, anatambulika kwenye mataifa mbalimbali, na akasababisha kutokana na vitu ambavyo amevifanya, ameacha hata kwenye, anatambulika, kuna mashirika yamefunguliwa, kuna jamii bado zinafanya mambo yake aliyoyafanya, lakini ni kwa sababu ya pendo. Alihurumia watu walioko kwenye shida, akahurumia, akatamani kugusa watu. Hakuwa ananena kwa lugha mpya kama wewe unavyonena, lakini ndani yake lipo pendo lililosababisha Mungu aonekane. Kuna watoto waliponyeka kwa ajili yake, kuna familia zikaponyeka kwa ajili yake, kuna kitu kikafanyika kupitia yeye. Haleluya. Ipo mifano mingi hapa Tanzania na kwingine kote. Kuna watu ambao wamepata heshima kwenye ulimwengu huu kwa sababu ya pendo. Palipo na pendo pana Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unafanya nini hata jirani yako anakujua. Kuna hata huyu binti ameshuhudia leo, amesema kuna mama alijitoa kumsaidia, kumsomesha. Sio mama yake wa kuzaa, ni mama wa kiroho. Ina maana ni mama aliyempata huko kanisani. Lakini leo hii anashuhudia amelipiwa ada, ametunzwa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka amemaliza chuo kikuu. Yote haya yamefanyika kwa sababu kuna mtu ana pendo ndani. Haleluya! Haleluya! Hata leo huyu binti anaposhuhudia hapa, unafikiri yule mama hatapokea baraka? Pendo linatoa, pendo linapokea. Kwa kuna vitu ametoa mpaka leo huyu binti anasimama mbele ya madhabahu ya Bwana kumshukuru Mungu. Kuna mtu ametoa, lakini hapa anapomshukuru Mungu, yule mama anaenda kupokea, kwa sababu pendo linatoa, pendo linapokea, pendo linatoa, pendo linapokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ametoa na pia anapokea. Ndio maana kila saa tunaliita jina lake, tunatangaza uaminifu wake, tunatangaza sifa zake. Hakuna chochote bila tunachokifanya bila kusema jina la Yesu. Anapokea tukuzo, anapokea utukufu, anapokea heshima kwa sababu ya kitu ambacho alitanguliza kutoa. Kwa hiyo uzuri wa pendo unakupa kutoa, unakupa kupokea. Pendo linakupa Mungu aonekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini palipo na pendo au uzuri wa pendo unakupa kustawi, kwa sababu pendo lina uzima. Pendo linaleta ustawi, linaleta ustawi, kwa sababu kwenye pendo kuna vitu vinavutwa kwako. Pendo ni sumaku. Unaweza kushangaa kuna kitu kinavutwa kwako bila kuelewa. Sijui ni Jumapili iliyopita kuna shuhuda nimeisikia, naamini na wewe uliisikia. Yule mtu aliyokuwa kila akichinja ng'ombe anakuta ndani kuna nini?
Kuna madini. Pendo linatoa, pendo linapokea. Mwanzo wa hadithi yake anakuambia kwamba kuna sadaka aliitoa. Alipoitoa hiyo sadaka, alipoenda kule kazini kwake akachinja, akakuta kuna kitu ndani. Akachukua kile kitu akakipeleka tena kwa Bwana. Alipoenda kuchinja tena akakutana na kitu kingine, thamani ikaongezeka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pendo ni kama sumaku. Alianzia na 18,000, lakini thamani ikazidi kuongezeka. Wewe unachinja ng'ombe, ndani ya matumbo ya ng'ombe unakutana na kitu. Hiyo nao ni miujiza. Pendo ni kama sumaku inavuta. Mungu alitaka kufanya kitu kwa yule kwa sababu ndani yake kuna pendo. Sumaku ya upendo ikavuta mambo. Sijui ng'ombe alimeza madini, yani mimi mwenyewe Mungu atajua mwenyewe Bwana Yesu, kama waimbaji walivyoimba. Sijui utendavyo, ila nachojua unachoamrisha kinakamilika. Haleluya. Namna anavyotenda wewe usishughulike, ila wewe unachojua yeye anafanya. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunapoongea na hata mwanzo wa ibada tumeomba tukasema hivi, Baba, hata yale mambo ambayo nataka kuyakamilisha, pendo ndani yako linavuta. Sahihi linatafuta nidake nani akamilishe mpango wako. Pendo lina search, niende mtaa gani? Yamkini kuna mtu ambaye akinaswa ukakutana naye, ukiongea naye tu umepata majibu ya jambo lako. Kuna mahali ambapo ukiongozwa kukanyaga tu ukaenda hapo umepata suluhu ya jambo lako. Mungu ni wa ajabu. Pendo la Mungu linampa mtu kustawi. Mungu atafanya nini ili mtu astawi? Sio ya kwako, ila pendo litavuta ustawi, kwa sababu pendo linavuta watu, pendo linavuta pesa, pendo linavuta hata madini, pendo linavuta vitu vyote, chochote kinavutwa kwa ajili ya pendo. Na hata wabaya wanavutwa pia kwa pendo. Kuna wengine tumewasukuma mbali, kumbe wao ndio wanaotakiwa kufanya kitu kwetu. Sasa lile pendo linabadilisha mambo. Kuna wengine hata tuliwachinjilia mbali, ukute hao ndio wameshikilia mikoba ya pesa zetu. Pendo linavuta, ni kama sumaku. Kwa hiyo uzuri wa pendo unakupa kustawi. Na kustawi maana yake yani hakuna ukaufu kwako. Ndio maana ya kustawi. Kila kitu kinachanua kwako. Rohoni unachanua, mwilini umechanua, familia imechanua, we mwenyewe kila mtu akikuona anatamani kukaa chini yako kama kivuli. Mwambie jirani yako pendo. Uzuri wa pendo linakupa wewe kutambulika. Pendo linakupa kutambulika. Pendo linakupa kutambulika. Kwa sababu yani pendo litakusukuma tu. Kuna kitu utafanya. Na kuna kitu kikifanya kinakujengea jina. Pendo linakupa kutambulika. Lakini katika pendo tunajengwa kiroho. Kwa sababu pendo ni Mungu, kwa hiyo inatupa pia kujengwa kiroho.
Uzuri wa pendo unakujengea kuwa na moyo wa furaha. Pendo linakupa kuwa na moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hata familia yenye pendo ukienda tu unaigundua. Yaani haijalishi wanatoka kwenye nyumba iliyopinda au kwenye nyumba iliyonyooka. Lakini pendo likiwa ndani ya familia, hiyo familia tu utaigundua. Kwa sababu familia iliyozungukwa na pendo ina furaha, ina amani. Ukiona watoto unagundua watoto wana upendo. Wanalelewa katika pendo. Kuna vitu vinaonekana. Pendo linampa mtu kuwa na shauku huku ndani. Kwa hiyo pendo halikuruhusu wewe kukata tamaa. Mtu mwenye pendo ndani yake hawezi akakata tamaa. Mtu mwenye pendo ndani yake haishi na machungu. Machungu hayapo. Kukata tamaa hakupo. Visasi havipo. Huzuni hazipo. Mwambie jirani yako uzuri wa pendo. Yaani mtu mwenye pendo huwezi ukaanza kumwombea roho za uchungu toka, visasi toka, sijui vitu gani, havipo, havina nafasi, kwa sababu moyo umejaa amani. Mwenye pendo moyo umejaa furaha. Mwenye pendo moyo umejaa uvumilivu. Mwenye pendo moyo umejaa kuchukuliana. Aliye na pendo moyo umejaa kutohesabu mabaya. Haleluya. Haleluya. Umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ndani yako umejaza kumbukumbu za mambo mabaya tu. Mwaka fulani nani alikufanyia hiki? Mwezi fulani nani amefanya hivi? Sijui imekuwaje. Kuna habari mbaya umejaza ndani yako. Umejaza ya kazini kwako, umejaza ya mawifi, umejaza ya wakwe, umejaza ya watoto, umejaza ya majirani, umejaza sijui ya nani. Ujue pendo halipo. Lakini palipo na pendo, pendo linakupa kuachilia. Haleluya. Pendo linakupa kuachilia. Hata kama kuna mtu amekuumiza, unaachilia. Maana pendo linatoa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pendo linaumba haki ndani yako. Haki. Mtu mwenye pendo hakuna kuonewa. Kwa sababu Mungu anakutetea. Kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Pendo linaondoa kuonewa, kukandamizwa, linaondoa. Kwa hiyo mwenye pendo hawezi kuwa na magonjwa. Mwenye pendo hana visirani. Mwenye pendo hakuna mapepo. Hakuna. Kwa sababu haki ya Mungu inakaa ndani yake. Haleluya. Na katika pendo kuna udhihirisho wa utendaji wa karama za Roho Mtakatifu. Na karama za Roho Mtakatifu unazijua. Kuna miujiza, kuna uponyaji, kuna ukombozi, kuna vipawa. Haleluya. Haleluya.
Sogea kipengele cha pili, amri ya pendo. Amri ya pendo. Yohana 13 mstari wa 34 hadi 35. Yohana 13 mstari wa 34 hadi 35. Alafu andika pia Yohana 15, andika kwanza Yohana 15 mstari wa 12 hadi wa 14. Alafu malizia Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kuna maandiko hayo matatu. Yohana 13:34 hadi 35, kuna Yohana 15:12 hadi 14, alafu kuna Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 13. Nimesema kichwa cha somo cha pili, amri ya upendo. Yohana 13:34 inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Alafu tusogee Yohana 15 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Neno linasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuseme kwa pamoja, amri ya upendo. Sasa amesema amri mpya nawapa, mpendane. Kristo ametupa hiyo amri. Amesema amri mpya nawapa, mpendane. Amri inasimama kama nini? Amri ni kama oda. Panapo amri ina maana sio hiari, sio uchaguzi, sio kujisikia. Panapo amri ina maana ni sheria tayari. Kwa kati ya mambo ya msingi kabisa, Kristo ametupa amri ya upendo, amri ya pendo. Na amefafanua, amesema kabisa, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Ametupa amri kama kanisa, ametupa amri sisi tulio Wakristo. Na sisi tunaitwa ni Wakristo kwa sababu ni wana wa huyo Kristo. Ametupa amri ya kwamba tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Muulize jirani yako, hivi Yesu alitupendaje sisi? Yesu alitupenda sisi kwa yeye kuutoa mwili wake, kwa yeye kuyatoa maisha yake, kwa yeye kuangalia jinsi tunavyoangamia na kuamua kututengeneza tusiangamie tena. Alitutoa kunako mateso. Kwa hiyo anasema amri moja nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, na nyie mpendane. Haleluya, haleluya.
Yako afu mchekee, mwambie sio uchaguzi, ni lazima unipende. Haleluya! Yaani mimi ndio maana nayapenda mambo ya Yesu Bwana. Yaani yeye ni funga kazi ya mambo yote. Unaongea vizuri, uongee vizuri, lazima nikupende. Ni amri. Na kama nina safari ya uzima wa milele, sharti ni moja, kutimiza amri. Haleluya. Na sheria haina kuanza kuidadavua, oh, imekuwa hivi, imekuwa hivi, tuilainishe, imekuwa ngumu sana, tuipake mafuta ilainike kidogo, imekuwa kubwa sana, tuikatekate kidogo ienee kwenye hili box. Haina. Akisema amri ni amri. Haleluya. Kamanda akisema piga bastola huyo mtu, hakuna kusema oh, huyu ni mtoto wa shangazi yangu, ngoja kidogo mchukue yule mwingine ndo mpige bastola. Ipo hiyo? Kamanda akisema pasua bastola, unapasua. Usipopasua na kupasua wewe. Na kanisa ni jeshi la Bwana, na jeshi la Bwana ni lazima lijifunze kupokea amri, maana jeshi linasikia sauti, na kuna mahali hiyo sauti inatoka kwa kamanda. Na kanisa kuna kamanda, ni lazima ile sauti inapotoka wanasikia. Mbali na hapo utaingia mahabusu. Mwambie jirani yako, nafikiri hakuna mahabusu. Zipo. Zipo mahabusu za kilokole, zipo. Mara mwezi huu unaona hela, mara mwezi huu hauoni hela, hiyo ni mahabusu best. Mara leo biashara yako imechanua, kesho imekauka, kesho umeibiwa, kesho mgonjwa. Hizo ni mahabusu. Ni kwa sababu ziko kitaratibu, unapulizwa kidogo na hisi nini, uzisikii vizuri. Lakini kuna mahabusu tunatembea nazo kwa sababu ya kutokukubali kusikia sheria. Kwa hiyo amesema amri, pendaneni. Una masikio marefu, una macho makubwa, pendaneni. Unamsalimia, umsalimii, pendaneni. Haleluya. Raha sana. Haleluya. Na ifike mahali wewe kama mwana wa Mungu, sio kulazimishwa. Pendo liko kule ndani. Pendo liko kule ndani. Yaani unasikia kumpenda mtu kiukweli. Sio sasa hivi unampenda baadaye umpende. Leo unampenda kesho umemkasirikia. Amri moja na wapa, pendaneni kama vile yeye alivyotupenda sisi. Hapo ndo nukta tena. Sasa yeye alivyotupenda, design yake ni shughuli. Lakini hata kama hatuwezi hiyo shughuli nzima, basi hata tuonje kidogo. Haleluya. Haleluya. Wow. Anasema hivyo watu wote watambue ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Na itatambulika na watu watajua wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu wataona pendo ndani yako. Hautahitaji kujifafanua zaidi, hautahitaji kujieleza sana. Watu wataona kwa sababu wataona lile pendo ndani yako. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo upendo ni sheria katika maisha yako. Haleluya.
Ninaposogea kuongelea habari ya upendo, natamani kusema ya kwamba tumepewa amri ya pendo, lakini pendo linakupa kutimiza maono. Najua ni lugha ngumu. Tuanze. Mungu alikuwa na maono na watu wake aliowaumba. Haleluya. Na ili aweze kuyatimiza yale maono aliyokuwa nayo kwa ulimwengu, alihitajika ndani yake awe na pendo. Ndio maana hata alipoona watu wake wanaangamia, akaliruhusu lile pendo lake sasa litoke, ili yale maono aliyokuwa nayo kwa watu waliowafinyanga, kwa mfano na sura yake, yale maono yasipotee. Kwa sababu kwa uovu uliofanyika maono yale yangepotea. Lakini pendo ndani yake likasababisha kutoa. Kule kutoa kukasababisha ukombozi. Ule ukombozi ukasababisha maono aliyokuwa nayo yaweze kutimika. Utaweza kutimiza maono yako kama ndani yako kuna pendo. Najibu hoja ya pili. Hoja ya kwanza nimekujibu. Hoja ya pili, kwa nini? Kile unachotaka kitimie, lazima kwanza ukipende ndio kinatimia. Una maono kuhusu biashara, lazima upende hiyo biashara ili uweze kutimiza. Uweze ukafanikiwa kwenye jambo ambalo hupendi, hauna upendo nalo. Hebu pige kipepsi aliyolala, huoni aibu kulala kanisani? Kwani huku kanisani wanakuja wazururaji? Unajua wazururaji ndio waona mpango. Inawezekana umelipiwa nauli ili uje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pendo ndani yako linakupa kufanikisha jambo. Una maono ya kufuga ng'ombe, lazima uwapende hao ng'ombe. Una maono sijui ya kusoma, lazima upende elimu. Hali kadhalika pendo linakusababisha maono na malengo ulionayo uweze kuyafanikisha. Panapo kupungua pendo, hicho kitu kinaondoka, kinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuongea na watu ambao kuna mahali wanatamani kwenda. Chana na wanaolala kanisani hapa. Wanaolala kanisani, pata kifadulo cha kulala zaidi. Si unajua kuna wasindikizaji pia? Kwani hata waliofuatana na Yesu ni wote walikuwa na mpango na Yesu? Kama kuna mahali unataka kwenda, kama kuna mambo unataka kuyafanya, yatengeneze jina lako, yatengeneze familia yako, lazima pendo ndani yako liwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chochote kinachofanyika ili kionyeshe uzuri, ili kionyeshe ubora, lazima pawe na pendo hapo ndani. Haleluya. Pendo linasababisha kuleta ubora.
Kuleta uzuri, kuleta viwango, kuleta jambo, pendo linasababisha. Kwa sababu pendo ndani yako litakuhamasisha kutamani jambo litokee. Pendo ndani yako litakuhamasisha usinyamaze mpaka uone kitu kimetokea. Kwa hata tulipomwambia Mungu atusamee, yamkini kuna mambo mwaka huu uliyapanga kuyafanya wewe, uliyapanga kuyaanzisha, na mengine hata umeanzisha ukaishia njiani. Hata ukikaa chini ukitafakari, kuna pendo lilipungua katika hilo jambo. Haleluya. Chochote unachokipenda utakipa muda. Unajua hata hapa kwa nini unalala? Una pendo la Mungu. Kwa sababu kuna kitu unakipenda huwezi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Pendo litakufanya yale maono ambayo unataka uyatimize katika maisha yako utaweza kuyatimiza. Pendo litakusababishia chochote unachokifanya kiandikwe jina lako na heshima yako, maana kuna kitu kitaonekana ndani ya kanisa. Tukiwa na watendakazi walio na pendo, kila mmoja katika nafasi yake, kuna kitu kitaonekana. Ukipenda, labda mimi kazi yangu ni kuhubiri, kwanza nilipende kanisa, lile pendo nitawapa. Hata kuhubiri nitahubiri katika pendo. Lakini kama pendo huku ndani yalipo, nitafanya kwa sababu tayari kimeshakuwa kibarua changu, na hata yoyote ataona na atagundua kutokana na maneno nitakayoongea, kutokana na namna nitavyotenda, kutokana na mwenendo nitavyoenenda. Chochote ili kionyeshe ubora, chochote ili kionyeshe uthamani wake, chochote ili kiwe kizuri, kizae matunda, lazima kuna pendo liko pale. Hata ukipika chakula ili kiwe kitamu, ukipika na lile pendo, nakwambia ni ubwabwa ule ule, mafuta yale yale, mchele ule ule, sufuria ile ile, jiko lile lile, lakini watu watakula watajing'ata, kwa sababu umepika katika pendo. Haleluya, haleluya! Chumba ni kile kile, kitanda ni kile kile, lakini siku hiyo kukiwa na pendo, mambo yanakuwa murwa. Haleluya, haleluya! Pendo linakupa kufanya kitu. Nafasi yako uliyoko hata hapa wewe kanisani, wewe sijui ni muombaji, kama unapenda maombi, pendo lako litaonekana pale. Hutahitaji kupigiwa simu uje kwenye maombi, ila lile pendo halitanyamaza mpaka kile kitu ukifanye. Haleluya! Umepewa ni askofu, pendo ndani yako litawavuta watu, watakuja kwenye zoni. Pendo ndani yako litavuta watu, watakupenda. Pendo ndani yako litakupa kuwahudumia watu. Wanakuletea kitenge, hawakuletei wewe, utafanya kwa sababu pendo lipo ndani yako. Vitenge, hela na mengineyo utakutana nayo, kwa sababu pendo linakutoa, pendo linakupokea. Haleluya. Tumewekwa viongozi sasa, tumeanza safari mpya ya Uongozi. Tumeanza safari mpya kwenye nafasi ulionayo. Hiyo nafasi uliopewa ukiipenda, hakika matunda yataonekana. Hakika ubora utaonekana. Hakika viwango vitaonekana. Na kila mmoja atasema hapa pana katibu, hapa pana mtawala, hapa pana washauri, hapa pana waimbaji, hapa pana waombaji, hapa pana maaskofu, hapa si pana nani. Kila mtu ataona, kila mtu atasema habari yako, kwa sababu kuna jambo ambalo litaonekana. Haleluya! Haleluya! Hebu wewe mwenye maono simama. Wewe kama ndani yako una maono simama. Hebu angalia, wewe unapenda vile vitu unavyotaka vitokee kweli, unavipenda? Huwezi ukapenda shamba ukapenda kulima kama upendi shamba. Haleluya. Sasa wewe mwenyewe hebu tafakari. Hivi vile vitu unavyotaka unavyovifanya unavipenda? Alafu unataka vikulipe? Je, tafakari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiwa umesimama, nataka unisikilize maneno haya ili uweze kutafakari wewe umeweka upendo katika eneo gani. Kuna vitu vichache tu nikikutajia, akili yako, moyo wako utagundua wewe umeelekeza upendo wapi. Haleluya. Utajuaje unalipenda hilo jambo au unampenda huyo mtu au unapenda hicho kitu? Utajuaje? Ni pale ambapo utajikuta muda mwingi unafanya hicho kitu. Mwambie jirani yako, mwambie habari ya asubuhi. Mwangalie mwingine, mwambie habari ya asubuhi. Mwangalie mwingine, mwambie habari ya asubuhi. Sasa hebu tu muulize jirani yako mmoja, muda wako mwingi unatumia katika nini? Au ongea naye, usimuulize tu kama hadithi hapa. Ongea naye, muda wako mwingi unatumia katika nini? Akwambie. Ongea naye tu. Ongea naye. Yaani Mungu ametupa siku ina masaa 24. Okay. Kuna masaa 12 tukiwa tuko kwenye jua na masaa mengine, si ndio eh? Okay. Ndani ya hayo masaa 24 muda wako mwingi unatumia kwenye nini? Hebu basi akunong'oneze. Wow. Ongea tu jamani, kwani jamani huyo ndugu yako ana shida gani usiongee naye? Hebu mwambie masaa mengi katika siku unatumia katika nini? Haleluya! Mshangilie Bwana wa mabwana. Hebu kaa kidogo. Yaani jambo la kwanza, ukitaka tu kugundua wewe mwenyewe, hivi mimi eneo gani au vitu gani au mambo gani ndiyo pendo langu lipo zaidi, ni kwenye yale ambayo unatumia muda mwingi. Mimi sigombani na wewe, ila ndio ukweli naongea. Haleluya. Kati ya masaa yote katika siku nzima unalala masaa mengi, unapenda usingizi. Na Biblia imesema apendaye usingizi, sema kwa nguvu, atapata umaskini. Yaani tena na wabibi na wababu uongezeke, sababu wewe ni pumbavu. Unanitolea macho. Sasa kama una hasira, Unalalaje? Sasa unanikasirikia nini? Hata matajiri huku ulimwenguni hawalali. Hawalali. Hawa ambao hawajui kusema Bwana Yesu asifiwe, hawajui kunena, hawajui kuna neema ya Mungu au kuna nini, au hata kuna kibali, hawaelewaji. Wao wanafanya vya giza au wao wanafanya vya nuru, lakini hawalali. Mtu yoyote, mtolee macho hapo nichukie. Mtu yoyote anayetaka kitu chochote kitokee kwake, lazima atakubali kujitesa. Wewe ni baba, unataka familia yako iwe ya aina fulani, lazima utakubali kujitesa ili iwe familia iwe vile unavyotaka. Na huko kwenye kujitesa ndipo ambapo utatumia muda mwingi. Kama ni kuomba, utaomba muda mwingi. Kama ni kufanya kazi, utafanya kazi muda mwingi. Mbali ya hapo hakuna uchawi. Utajuaje hayo mambo unayapenda zaidi? Utajuaje hayo mambo unayathamini zaidi? Unatumia muda gani katika hayo? Tuache ujinga. Unasema unampenda Mungu, unampa muda gani? Kumpa Mungu muda sio kuja hapa ibadani. Hapa ibadani tumekuja kula na kunywa. Kama ambavyo nyumbani kwako unakula na kula, unakula ugali na wali, hapa unakula neno. Kwa hiyo vyote ni kula. Kwa hiyo tunaposema Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, umempa huyo Mungu muda gani? Umempa huyo Mungu mapenzi gani? Sasa tafakari. Ndani ya siku nzima wewe mwenyewe umetumia masaa mangapi kwa ajili ya huyo Mungu? Ndio utapata jibu kama leo usalishwe sala ya toba au bado wokovu unao. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Utajitathmini mwenyewe, maana kumpenda Mungu ni hata chumbani kwako, hata ukiwa bafuni kwako, hata ukiwa kwenye kazi yako, hata ukiwa wapi, kinywa chako kinaonyesha unampenda Mungu. Mawazo yako yako kwa Mungu. Unampa Mungu mwili wako, unampa Mungu muda wako, unaimba mbele za Mungu, au unakuja mpaka Jumapili ndio uimbe? Unasoma neno, tutakujua unampenda Mungu. Unafanya yaliyo ya kwake, tutajua unampenda Mungu. Kwa hakuna ugomvi, kila mmoja ana nafasi ya kujidadavua. Ujipime kwenye mizani, mimi nimeshaanza kumpenda Mungu au ndo nasogelea kumpenda Mungu? Hicho ni kipengele cha muda tu, lakini utajuaje hicho kitu unakipenda? Uko tayari kuacha vingine ufanye hicho? Yaani uko tayari vingine vinyamaze, ufanye hicho kwanza. Kwa lugha nyingine, uko tayari vingine vichelewe, viache, ukitangulize hicho, utajua hicho kitu unakipenda. Haleluya, haleluya. Kazini kwako uko tayari kufanya chochote, hata siku hiyo Utaita na bodaboda, utaita na teksi, utafanya sijui nini, utagombana hata na watu wa nyumbani kwako, uhakikishe umewahi. Kanisani unachelewa, utajua ni wapi unapapenda zaidi, kanisani au kazini kwako. Hatuhitaji pressure kupima, tunahitaji tuone vitu, tujue wapi upendo upo, kwa sababu pale unapopapenda kile unachokipenda, yule unayempenda, utathubutu kuacha mengine utimize kile kinachotakiwa kutimizwa kwa yule. Ndio maana kuna wazazi wako tayari kufanya kazi kama kichaa, kwa sababu anapenda uzao wake, anapenda watoto wake, kwa anadiriki mengine aache, ahakikishe watoto wamekula, mengine aache, ahakikishe sijui nini kimefanyika. Kwa hiyo utajuaje kwamba kuna vitu ambavyo wewe unavipenda? Utavimulika mwenyewe. Je, ni vipi ambavyo uko tayari kuviacha visifanyike kwanza au visubiri kwanza utangulize kingine? Haleluya, haleluya. Na hicho kitu hautakuwa tayari ukikose hata kidogo, lakini kuna mambo ambayo uko tayari uyakose. Sasa upendo wako umeelekea wapi? Ni kutokana na mambo kama haya. Lakini pia vitu gani unaviongelea, mambo gani unayaongelea, utajua upendo wako huko huko kwa namna vitu gani unavyoviongelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikutana kwa mfano na watu wanaopenda mpira, wanaweza wakakaa masaa matatu wanabishana tu, kama jana Simba na Yanga ilivyocheza, wanabishana pale sijui nani angefanya hivi. Lakini mtu huyo huyo aweza akakaa masaa matatu kusoma neno, utajua upendo upo wapi. Habari ya asubuhi, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Unaongelea vitu gani zaidi? Utajua pendo lako liko kule, sababu kilichokujaza ndicho kinachokutoka. Marafiki yako unaongea nao nini? Utajua kilichokujaza ndicho kinachokutoka. Punga mkono mbele za Bwana, sema uzuri wa pendo. Haleluya, haleluya. Lakini utajuaje hilo jambo unalipenda? Hutulii, hutulii, hutulii. Yaani hata kama ni ya kwako mwenyewe binafsi, yaani hutulii, hutapata usingizi. Wengine hata chakula huwezi kula mpaka uone kile kitu kimetokea, kile kitu kimefanyika, kile kitu kimekamilika. Sasa watu wa namna hiyo ndio watu ambao wanaitwa ni watu wenye maono, ni watu wenye malengo. Ndio maana nakwambia, bila pendo hakuna malengo, bila pendo hakuna vision, kwa sababu mwenye maono hatulii mpaka maono yatimie. Hatulii. Huwezi ukapata usingizi, huwezi ukala chakula hakiingii, hamu ya chakula inaisha, inakata, kwa sababu akili yako inawaza hilo jambo tu, moyo wako unawaza hilo jambo tu. Unaona hata kula chakula ni kupoteza muda. Ujue hilo jambo unalipenda, na hakika hilo jambo lazima litimie, liwe linawezekana haliwezekaniki, liwe linahitaji mamilioni ya hela au linahitaji nini, Mbingu haziwezi zikanyamaza. Ndipo pale ambapo unaona malaika wanashushwa kwa ajili yako. Roho ya uweza inakuja kwa ajili yako, inakutia nguvu, kwa sababu wewe mwenyewe utulie, na roho aruhusu utulie. Unatulia pale ambapo jambo limekamilika. Ndio pale Paulo tunamfika mahali tunamsikia hata baba anasema, sili kwa sababu nina njaa, silali kwa sababu saa ya kulala imefika, nalala kwa sababu jambo nililotaka likamilike limekamilika. Haleluya! Tuko kwenye kanisa lenye mtembeo wa kitume, na mitume ni watu ambao ni mahodari, na watu walio mahodari ni watu ambao hawanyamazi mpaka jambo limetimia. Ni mambo mangapi ambayo umeachia njiani, pendo lilipungua, pendo liliondoka. Lakini utajuaje pendo lipo kwenye eneo hilo? Mawazo yako yako hapo, akili yako iko hapo. Yaani mawazo yako hapo, akili iko hapo, macho yako hapo. Haleluya. Yaani hata kama ni kutumia simu yako, hata unaangalia kwenye mitandao, unataka kujifunza kitu kuhusiana na hicho unachotaka kifanyike. Yaani utatumia hata internet, utaangalia watu wa namna hiyo wanafanyaga nini, utajifunza, utaongeza maarifa zaidi, utatumia muda mwingi zaidi, kwa sababu kuna kitu unakichumilia. Lakini yale mambo ambayo uko tayari kuumia kuliko mengine, hayo mambo pia unayapenda. Yale mambo ambayo unatumia nguvu nyingi zaidi kuliko mengine, ujue hapo pendo lako liko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuumaliza mwaka, maana yake ni kwenda kufungua kurasa mpya. Sasa ni wakati ambao unatakiwa kujitathmini, mwaka huu umetimiza malengo yako gani na haujatimiza yapi kwa sababu gani? Lakini ni wakati wa kupanga mikakati kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kaa wewe na mwenzako, panga. Kaa wewe na familia yako, panga. Kaa na watoto wako. Sikia hata watoto wako wanapoongea, usiwadharau hata kama ni wadogo. Wawekee malengo kwa ajili ya masomo yao mwakani. Tathmini masomo yao, wawekee malengo. Pasipo na pendo, maono hayawezi kukamilika. Tunahitaji pendo ili hayo yaweze kukamilika. Na neema ya Kristo iwe pamoja na wewe unapotafakari kumaliza mwaka huu. Pendo, angalia ni mambo gani unatumia muda gani, unatumia nguvu gani katika yapi. Kama hayo mambo hayakupi faida, hayakuongezei hela kwenye akaunti yako, hayakuongezei faida kwenye ufalme wa Mungu, hayakuongezei faida hata kwenye familia yako, ujue hayana faida yoyote, yanakupotezea muda. Jenga maono kuhusu hata familia yako, hata kule tulipotokea. Pendo litakupa kufanya jambo jipya, na pendo hilo Nikupe usinyamaze. Hata muda wa wiki mbili hizi tulizobakiza, kile kitu ambacho umekiomba mbele za Mungu tulipoanza ibada, ukitamani kabla ya mkesha, peleka pendo lako hapo, peleka akili yako hapo, peleka mawazo yako hapo, peleka muda wako hapo. Kama hata kula, si umekula ya kutosha, weka hapo moyo wako. Ameturuhusu tumjaribu, tumuone. Acha pendo likupe hata kati ya malengo 10 uliokuwa nayo, hata hayo machache uyashangilie kabla hujafika kwenye mkesha wa mwaka mpya. Na neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Mwambie jirani yako, utajuaje pendo liko hapo? Unatumia muda gani katika hayo? Unatumia nguvu gani katika hapo? Unayaongelea kiasi gani? Kama unahitaji kubadilisha mwelekeo, badilisha, toka kwenye hiyo gia, ingia gia nyingine kwa faida ya maisha yako. Hakuna mtu yoyote aliyejenga jina ambaye hakujinyima, hakujitoa. Chochote kizuri kina gharama, chochote chenye thamani kina gharama. Leo hii tengeneza ubaadaye wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba tusimame.